Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo? Happy new week of prosperity from Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Please, kama wewe ni mgeni piga subscription tukisonga kwa utaratibu ili kituo chetu kiweze kugrow. Katika habari ambazo zimefika katika kituo chetu cha Kenyan Media ni kwamba Jaji Lawrence Mugambi aliyeweza kumhukumu kaimu Inspector General ama Acting Inspector General Gilbert Masengeli kifungo cha miezi 6 gerezani, ulinzi wake umeweza kuondolewa. Security Team of Justice Lawrence Mugambi who sentenced Inspector General Gilbert Masengeli withdrawn. Karibu Kenya, mahala ambapo sheria kutoka mahakamani inamuumiza Mkenya wa kawaida peke yake, lakini ikifika kwa viongozi, wale viongozi wanaamua kutumia what we call intimidation, vitisho, kuwanyamazisha wale majaji ambao wanataka kuweza kuleta usawa katika taifa la Kenya. The security assigned to the High Court Judge Lawrence Mugambi has been withdrawn with immediate effect. This comes barely 3 days after the judge sentenced acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli to 6 months in prison for contempt of court. Na nielewa wapenzi watazamaji. So sitaki tuende kwenda chini kwa sababu tumekwisha pata habari kuu. Nataka tuweze kudiskasi hili wapenzi watazamaji. Sote tunajua kwamba Gilbert Masengeli alikuwa amefanya makosa. Alikuwa amefanya makosa mahala ambapo aliweza kuitwa afike mahakamani. Kuna kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa pale na walalamikaji wa familia moja ambao walikuwa wanataka kaimu Inspector General wa polisi Gilbert Masengeli kuweza kufika mahakamani aweze kuelezea kuna ndugu wawili pamoja na mtu mmoja ambao waliweza kutekwa nyara upande wa Kitengela. Abduction ndio kuteka nyara. Hadi wa leo hawajulikani waliko. Kulingana na sheria ya taifa la Kenya ama katiba ya taifa la Kenya inasema hivi: kama nimeweza kukamatwa ama kama umeweza kukamatwa, unafaa kufikishwa mahakamani kabla ya masaa 24 kukamilika. Ukifikishwa mahakamani uweze kusomewa mashtaka. Ukipatikana uko na kosa, utapigwa, utafungwa kwa jela. Ukipatikana hauna makosa, utaachiliwa uende nyumbani, ama unaweza ukaachiliwa kwa kuweza kutoa kiasi fulani cha hela. Sasa basi, walalamikaji wakaweza kuuliza hivi: mliweza kuwateka nyara hao vijana watatu? Kama walikuwa wamekosa, mungewafikisha mahakamani muwasomee mashtaka. Ikipatikana wako na makosa, mumwafunge, at least familia itulie ikijua kwamba wapendwa wao wako kwa jela. Lakini hebu niambie sasa, mumeweza kuwatia mbaroni? In fact, mumeweza kuwateka nyara, hawajulikani waliko, familia zao hazikuli, wanaogopa wapendwa wao wako wapi. Alafu mkuu wa polisi akiitwa aweze kuelezea what was the motive behind these three youths being abducted, anasema yeye ni mkubwa, hataki kufika mahakamani. Unaitwa ufike mahakamani for the seventh time.
unakataa kufika. What did you expect the court to do? Sheria ni msumeno ambao ukata mbele na nyuma. There is nobody who is above the law, including William Ruto himself. Now, Masengeli baada ya kuweza kukiuka maagizo ya mahakama, court attempt, aliweza kufungwa gereza miezi 6. Lakini now, what is looking as an intimidation to judges, siku mbili peke yake baada ya Jaji Lawrence Mugambi kumpata na makosa Inspector General Gilbert Masengeli na kisha akamfunga kifungo cha miezi 6 gerezani. Ulinzi wake umeondolewa, na huo ulinzi umeweza kuondolewa mara moja. Wanapigiwa simu, wanaambiwa hoya, oka, rudi rudi mbio sana, wakatolewa. As we speak, Bwana Lawrence Mugambi, the High Court judge, hana walinzi. Unajua kitu ambacho kinafanya majaji wanapewa ulinzi ni unakuta kwamba hawa majaji wanashughulikia kesi tajika hapa nchini. Hebu niambie sasa, unashughulikia kesi ya majambazi, unashughulikia kesi ya maybe maafisa wa polisi. Usipochungwa unaweza ukauawa. So that is the reason as to why Supreme Court and High Court judges are being given security details or security team. Sasa Jaji Lawrence Mugambi makosa yake ambayo aliweza kuyafanya makubwa mpaka kunyang'anywa maafisa wa polisi, eti ameweza kumhukumu Inspector General. Where is it written in this constitution of 2010 that ukipatikana na makosa kama wewe ni Inspector General haupaswi kuweza kufungwa? Ni wapi penye imeweza kuandikwa kwamba sheria ama hukumu kutoka mahakamani ni ya mwananchi mwenye hana pesa ama mwenye hana cheo kwa serikali, lakini wale ambao wako na vyeo kama vile IG hawapaswi kukamatwa? Ladies and gentlemen, this is trying to intimidate. This is trying to intimidate the judges ambao wanafanya kazi yao kwa njia iliyo nzuri kabisa kuhakikisha kwamba katika taifa letu la Kenya tunapata usawa. Because, ladies and gentlemen, because endapo mahakama haitakuwa, polisi watatumia bunduki vibaya. Tunaelewana? Mpaka sasa hivi Gilbert Masengeli hajaweza kuingia kwa jela. Hajaingia kwa jela. Kamiti inamngoja, chawa wa jela wanamngoja, but hajaweza kufika pale. Wameanza kuwatishia majaji kwa kuweza kuwanyang'anya maafisa wa polisi. You know, this is the same as 2017, kile kipindi ambapo bwana aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga alipoweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta hakuweza kushinda uchaguzi wa 2017, kwa hivyo akaweza kuamuru kwamba uchaguzi ufanyike upya. Baada ya Maraga kuweza kutangaza hivyo eti kwamba Uhuru hakuweza kushinda uchaguzi, akanyang'anywa maafisa wa polisi. Intimidation. Sasa basi, kama serikali haitaki mahakama ikue, si basi waunde sheria ambazo zinasema kwamba katika taifa letu la Kenya mahakama haipasi kukua because viongozi wa serikali hawataki kufuata Maagizo kutoka mahakamani. For God's sake, Mugambi aliweza kufanya makosa kweli? Alimuita 7 times Gilbert Masengeli, njoo uelezee wa Kenya mahala ambapo hawa watoto watatu wenye waliweza kutekwa nyara walienda wapi. Mara ya kwanza akasema mimi ni mwanaume sikuji. Mara ya pili akasema niko na muscles sikuji. Mara ya tatu akasema hakuna ndevu hakuji. Mara ya nne akasema kwamba hamunitishi. Mara ya tano akasema kwamba hayo mambo yenu sisikii. Mara ya sita akasema kwamba mimi niko na misuli. Mara ya saba akasema kwamba yeye ni mkuu wa polisi hawezi akakuja. So wacha niweze kumalizia kuuliza hivi, does it mean that viongozi wakihukumiwa wanaanza kutishia mahakama, lakini wananchi wakihukumiwa polisi wanafurahia? What is your take? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.